Akiusakata mchezo huu wa siasa. Siasa ambazo zimempa marafiki na maadui kwa kipimo sawa.
Is a good leader. He has managed to keep the Kamba community together. You saw we were almost, the Kamba community was in disarray.
Kalonzo amekuwa waziri wa serikali for 35 years. Sijui hapa hata kama kuna primary school moja amefanyia harambee, hata moja.
Kwa wandani wake, Kalonzo Musyoka ni mwanasiasa anayejua hesabu za hatua zake kisiasa.
Kibaki akiwa pande hii, Raila akiwa pande hii, Kalonzo anapita hapo katikati.
Unakumbuka hiyo? Na tulipita katikati. Kwa sababu kama hatungepita, inji ilikuwa imewaka moto. Sasa hiyo katikati nikawaweka wote pamoja. Si unaona? Amini usiamini, mimi nikaweka Raila na Kibaki together.
Ila ujanja huu wa kisiasa umewapa mahasidi wake fursa ya kumbatiza majina, mara watermelon na majina mengine mengi.
Sikutoroka na chama. Hawa jamaa, mimi nilitolewa nyundo huko Mombasa. Ya, tulienda Hadija Garden. Sijui Raila alitoa wapi hii gari aina ya Hummer. Sasa supporters wa Raila wanaelewa Hummer sio gari, ni nyundo. Sasa ikawa impossible. Sababu hata anakuja na nyundo anaambia toka.
Baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 na fujo kutokea kutokana na matokeo tata ya urais, Kalonzo Musyoka ambaye alikuwa watatu katika uchaguzi huo kwa kura 800,000 hivi,
Rais mtarajiwa
aliteuliwa kama makamu wa rais, wadhifa aliohudumu hadi mwaka 2013. Kalonzo pia amejipa sifa za wanadiplomasia. Baada ya miaka 5 nje ya serikali, Stephen Kalonzo Musyoka alikubali kuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga katika muungano wa NASA, japo awali alikuwa amesisitiza kuwa wakati wake wa kuwa rais umefika.
At 63 years of age, why would I delay the decision to become president?
There were rumors everywhere that Kalonzo Musyoka had been given money. There were rumors that Kalonzo Musyoka had been bribed.
Lakini ikiwa chuo kikuu niliona wazi kwamba mimi safari moja nitaongoza watu yangu. Hiyo iliyokuwa wazi. Nakumbuka mke wangu akaniuliza, kwa alikuja kunitembelea kama girlfriend, sio? Kaniuliza, na hiyo kitu unatafuta kwani utanunua na boom?
Kalonzo aliyezaliwa mwaka 1953 kwa wengi anatambulika kama Man Stevo, mwana wa jamii ya Wakamba kutoka Tseikuru, kaunti ya Kitui. Kwa macho ya Wakenya wengi pia anavaa jina Watermelon kwa uchakaramu wake wa kisiasa, uchakaramu ambao umempa nafasi ya kuwa serikalini kuanzia mwaka 1985 katika umri wake wa miaka 32.
It was not clear he would ever get into politics. In actual fact, I was in student politics and he was in Christian Union. And he was a very studious young man. In actual fact, he was what we can call a bookworm.
Nilipata ile inaitwa hot dog. Sikujua hot dog ni nini nikiwa form 1 in Kitui School in 1968. Kaletwa kwa Nairobi show, nikaona watu wananunua, nikaambiwa hii ni hot dog. Hai, samosa sikuiona mimi mtoto wa kawaida huko kutoka bara.
Stephen Kalonzo Musyoka alijiunga na shule ya msingi ya Tseikuru, wakati huo wilaya ya Kitui, mnamo mwaka 1960 hadi mwaka 1967 kabla ya kujiunga na shule ya upili ya Kitui, kisha kukamilisha masomo yake ya upili katika shule ya upili ya Meru. Mwaka 1977 alifuzu na shahada ya sheria kutoka chuo kikuu cha Nairobi. Mwaka huo wa 1983 Kalonzo alijitosa katika ulingo wa siasa. Rais wa wakati huo Daniel Toroitich arap Moi alivunjilia mbali bunge la taifa na kusababisha uchaguzi wa tarehe 26 mwezi Septemba mwaka huo wa 1983.
Japo kwa wengi alionekana kijana mdogo katika umri wake wa miaka 30, alidhihirisha makali yake alipoamua kuwania kiti cha eneo bunge la Kitui Kaskazini dhidi ya mbunge wa wakati huo Philip Mutisya Manandu.
Kuanguka ni kitu kibaya sana. Na nilianguka sio kuibiwa kura kama siku hizi, nilianguka vyenyewe. Ya, kashindwa, kapata elfu kumi, elfu zangu tatu mia moja sitini na sita. Na aliyetushinda alipata 16,000.
Baada ya kulambishwa sakafu mwaka 1985 tarehe 17 mwezi Januari, mambo yalibadilika katika eneo bunge la Kitui Kaskazini. Taarifa za kuwatua moyo zilitanda kwamba mbunge wa eneo hilo Mutisya Manandu alikuwa kapigwa risasi na kuuawa na afisa wa polisi, kawaua marafiki wake watatu kabla ya kujipiga risasi na kujiua mwenyewe. Katika muda usiokuwa mrefu, mipango ya uchaguzi mdogo ilifanyika. Kalonzo Musyoka kwa mara nyingine hakufa moyo, na kwa mara hii akajitosa kuwania kiti hicho kwa mara ya pili. Alijitosa katika bahari ya siasa wakati huu kwa baraka zake kiongozi aliyetambulika kama kiongozi wa Wakamba Mulu Mutisya, kijana wa kwanza kupata shahada kutoka eneo la Tseikuru, akapata ushindi katika uchaguzi mdogo.
Huyu Mheshimiwa Francis Nyenze alikuwa chuoni wakati ule, alikuwa one of my youth wingers. Anakumbuka vile tulitumia gari moja ndogo sana aina ya Lancer. Ilikuwa haijai watu 9, watu 10. Tunaenda tu. Na tangu wakati huo nimechaguliwa mfululizo na watu wa Kitui North kwanza, constituency badilisha na jina ikawa Mwingi North, na bado nilikuwa narudi na kura nyingi zaidi kuliko zile ambazo nilikuwa nimepata awamu ile iliyopita.
He was very, very careful about public resources, and he was not involved in corruption, because if he had been, he would have been, it would have been stated in the public domain.
Fuko la baraka zaidi lilimjia pale Rais Daniel Moi mwaka mmoja baadaye alimpa kazi kuwa naibu waziri wa ujenzi na mipango, nafasi ambayo alishikilia hadi mwaka 1988 pale alipochaguliwa tena katika bunge la taifa. Wakati huu Kalonzo aliteuliwa kuwa spika wa bunge kati ya mwaka 1988 na mwaka 1992. Miaka ya baadaye amekuwa mbunge wa Mwingi Kaskazini baada ya kugawanywa kwa eneo bunge la Kitui Kaskazini kuunda maeneo bunge kadhaa.
He was somebody who could debate with me and discuss with me those days any issue, including what was seen as a taboo by members of the mainstream party those days, KANU.
When I was a student leader, I remember the Attorney General then, Amos Wako, convened a meeting to start some discussions around the Constitution at Safari Park. And I made the presentations on behalf of student leaders and the youth constituency. So immediately after the presentation, Kalonzo Musyoka and the late Saitoti walked to me and actually told me that I had made extremely useful and good contributions to the process.
Kufikia mwaka 2002 ilikuwa bayana kwamba uongozi wa Rais Moi ulikaribia kikomo, ambapo matamanio yake Kalonzo Musyoka kuwa rais wa Kenya yalijitokeza wazi.
Kalonzo usilale, yote mapambano, mbano mapambano.
Kalonzo Musyoka alikuwa ameiwazia safari, ila matunda ya ndoto yake ya urais alianza kudidimia pale chama cha KANU kiliungana na chama cha NDP kilichoongozwa na Raila Odinga.
Tutulie wananchi,
Katika ukumbi wa Kasarani, wajumbe wapatao 6,000 hivi waliungana na kuamua kwamba Moi alifaa kushikilia nafasi yake kama mwenyekiti wa chama cha KANU. Wakati huo ilipendekezwa kwamba mawaziri Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Uhuru Kenyatta na Noah Katanga Ngala wachaguliwe kuwa manaibu wa mwenyekiti katika chama hicho cha KANU.
furaha yangu kutangaza kwamba wale ambao wamechaguliwa kama makamu wa mwenyekiti.
Vita vya kuchukua usukani wa KANU vilikuwa vimeanza rasmi.
KANU now is stronger. Having merged with NDP, naturally, Kenya has shaken many Politicians.
Mimi nilimwambia mzee Moi, mzee usinikaze vile alikuwa amekaza katana akasalimu amri. My friend Mudavadi akasalimu amri, akafanyiwa kuwa vice president kwa miezi record miezi mitatu. Okay? Alafu wenzangu pia Uhuru of course was a candidate. Mimi tu nikang'ang'ania pale kama vice chairman of the party. Na alafu tukaungana na Raila sasa. Tukasema hapana, na kina Saitoti ambao walikuwa wameng'olewa mamlakani. Sasa tukasema lazima kuwe na ndio rainbow sasa ikaja.
Throughout our history, there have been two forces pulling in two opposite directions. Forces for retention of the status quo versus forces for change and reform, for democratization.
Kwenye kitabu chake mwanahabari Caleb Atemi, Against All Odds, Kalonzo anaelezea jinsi mwalimu wake wa siasa Mulu Mutisya alimtembelea Moi nyumbani kwake na kumpendekezea kwamba Kalonzo Musyoka ama Nicholas Biwott arithi nafasi ya Moi katika chama cha KANU. Kwa mujibu wake, Moi alimjibu Mulu Mutisya kwamba hakuna kati ya wawili hao aliyeweza kushikilia nafasi yake. Moi alikuwa na mipango yake. Tarehe 30 mwezi Juni mwaka 2002, baba wa taifa alitoa tangazo rasmi la mrithi wake.
Na nataja moja kwanza, alafu watafanya na wengine. Na huyo ni huyu mzee Uhuru Kenyatta.
Tangazo lake Daniel Moi hata hivyo liliibua hisia mseto, zikiwemo hisia kwamba ilikuwa ni hatua ya kuchinja jogoo aliyekuwa katika mwaka wake wa 38.
Sasa tulipotoka tulitoka zote kwa ghadhabu kusema hakuna internal democracy. Sasa tulikuwa tunasema chama kitakuwa na internal democracy, na ndio tukasema sasa hii ni mambo ya project.
I had one assignment, one feeling myself, which I feel was right even then, that we should convince Stephen Kalonzo Musyoka to run for the presidency on what we call that time the Kenya People's Coalition, which was a coalition of Safina, the Labour Party, and the Ford People Party. And the idea was to also talk to Nyachae to step down in favor of Stephen Kalonzo Musyoka.
Baada ya Uhuru Kenyatta kutajwa na Moi kumrithi, Kalonzo Musyoka na wenzake waliungana na Mwai Kibaki, Michael Wamalwa na Charity Ngilu kubuni muungano wa Rainbow na kumteua Mwai Kibaki kuwa mgombea urais. Kisha kwenye uchaguzi mkuu mwaka huo, Kibaki akambwaga Uhuru Kenyatta.
Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya na kuitumikia kwa moyo wangu wote.
Kibaki failed to be Africa's Mandela, second Mandela. Kibaki had won overwhelmingly. 70% of Kenyans had voted for him. In that year, every majority of the Kenyan voters voted for Kikuyu, either in Uhuru Kenyatta or Mwai Kibaki. There was an extraordinary opportunity to galvanize the country and to unite it.
The two communities had agreed to work together. So we lost tremendous opportunities and chances of ensuring that we deal with one of the biggest problems that is bedeviling this country to date, the ethnicization, balkanization, tribalization of the presidency and politics in Kenya generally.
Mambo yalianza kwenda segemnege katika muungano wa NARC pale madai ya uasi yalianza kujitokeza wazi kutokana na makubaliano kati ya wadau wote katika muungano huo. Kalonzo na wengine walioathirika wakilaumu wandani wake Rais Kibaki kwa matatizo yaliyokuwa sasa yanajitokeza peupe.
Raila Prime Minister, point mbili. All right? First Deputy Prime Minister, George Saitoti. Second Deputy Prime Minister, Charity Ngilu. Third Deputy Prime Minister, Kipruto Arap Kirwa. Unaona? Chief Coordinating Minister, Uncle Moody Awori. Hiyo ndio ilikuwa tumekubaliana. Sasa ambao hawakuwa kule tuliposhinda sasa, Rainbow Coalition imeshinda, Wengine hawakuwa wameshughulikia mambo haya wakaingilia sasa.
For a year or so, Kibaki went on leave, absent from public domain, under the guise that he was a hands-off kind of president. And his cronies ethnicized the country, corrupted the country. He created an ethno-state and literally reverted us back to pre-202 elections.
NARC ilikuwa matatani mwaka 2005 pale sasa matatizo hayangedhibitiwa. Kalonzo Musyoka akaungana na Raila Odinga na waasi wengine wa NARC na kukampeni dhidi ya pendekezo la katiba mpya chini ya vuguvugu la ODM.
Tukasema Orange will be a party. That is why mimi nilikuwa the first founder of ODM Kenya.
Orange ambayo ilikuwa ikipinga katiba ilishinda upande wa ndizi iliyoongozwa na Mwai Kibaki kwa zaidi ya kura milioni 1.
Katiba ni ya wananchi na tunataka katiba ya Bomas of Kenya ambayo ililete mamlaka kutoka juu ikalete kwa wananchi wenyewe.
Even under the current law, mimi mwenyewe nilisema the referendum itself ni illegal. Na ndio tunaenda kupiga tukatae hiyo illegal referendum.
Walatino wanasema ati vox populi vox Dei. Maana yake ni kwamba sauti ya wananchi ni sauti ya Mungu.
Wafuasi wa Orange walifurahia sana ushindi ulioonekana kama uasi wa serikali ya Kibaki kabla ya uchaguzi wa mwaka 2007. Wakili Mugambi Imanyara akachukua nafasi hiyo na kuandikisha ODM kama chama. Ilibidi waasi wa chama cha NARC kutafuta njia mbadala kwa matayarisho ya uchaguzi wa mwaka 2007. Hatua ambayo ilisababisha kuundwa na kusajili kwa chama cha ODM Kenya. Mzozo ulizuka katika chama cha ODM Kenya kuhusiana na kiti cha urais, wafuasi wa Kalonzo Musyoka wakivuta upande wao na wale wa Raila Odinga wakivuta kamba upande wa kwao. Joto lilizuka chamani likamsukuma mbunge Daniel Maanzo kutangaza chama cha ODM Kenya kilikuwa chake Kalonzo Musyoka. Kwa mara nyingine, Raila na wafuasi wake wakatupwa nje.
Sasa sikutoroka na chama. Hawa jamaa mimi nilitolewa nyundo huko Mombasa. Ya, tulienda Hadija Garden. Sijui Raila alitoa wapi hii gari aina ya Hummer. Sasa supporters wa Raila wanaelewa Hummer sio gari, ni nyundo. Sasa kule ilikuwa imepangwa vizuri sana. Kule Hadija Garden mimi tulikuwa tunatafuta mbinu za kufanya internal nomination. Sasa ikawa impossible, sababu hata anakuja na nyundo anaambia toka. Unajua Mheshimiwa Maanzo na kijana mwingine kutoka Marakwet na mama mwingine kutoka Western Kenya wakakataa na chama, wacha watafutwe na kina Janet Ongera hawa. Maanzo anajificha. Sio hiyo sikutoroka na chama, ilikuwa ni kuanjaribu angalau ujiokoe. Yeah, kama tunaokoa Kenya sasa hivi, ilikuwa tujiokoe. Wenzetu sasa wakanunua hiyo chama nyingine ya ODM.
Vita vya baada ya uchaguzi vilizuka nchini Kenya. Zaidi ya watu 1,000 wakaaga na mamilioni kuachwa bila makwao. Ili kutuliza hali, ilimbidi Mwai Kibaki kukubali serikali ya mseto, ama ukipenda nusu mkate. Mazungumzo yaliendeshwa na aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Kimataifa Kofi Annan.
Nataka kutangaza nikiwa Machakos, Kibaki akiwa pande hii, Raila akiwa pande hii, Kalonzo anapita hapo katikati.
Na tulipita katikati. Kwa sababu kama hatungepita, inji ilikuwa imewaka moto. Sasa hiyo katikati nikawaweka wote pamoja. Si unaona? Amini usiamini, mimi nikaweka Raila na Kibaki together.
To make people come together and to create peace. And sometimes even to be called watermelon because he's trying to be a peacemaker, somebody who helps. And he did indeed help in the 2007-8.
Utawala wa Kalonzo Musyoka kama makamu wa rais ulikuwa unazidi kudidimia wakati uchaguzi wa mwaka 2013 ukikaribia. Katika kitabu chake, Kalonzo alitulizwa pale baadhi ya watu serikalini na marafiki wakubwa wa Mwai Kibaki walimhaidi kumwachia mamlaka pindi tu baada ya uongozi wa Kibaki.
Kalonzo Musyoka anakumbuka kama jana matukio ya tarehe 12 mwezi Aprili mwaka 2013. Uhuru Kenyatta na William Ruto, wakati huo mbunge wa Eldoret Kaskazini, wakiandamana na mwanabiashara mmoja mashuhuri walimtembelea nyumbani kwake. Uhusiano kati ya mwanabiashara huyo na Raila Odinga unaoleta utata katika nyanja za kisiasa.
Jimmy Wanjigi ndiye aliwasaidia tukiwa G7, akasema Uhuru na Ruto. The same Jimmy Wanjigi ndiye amekuja anasaidia upande wetu, upande wa Raila.
Wamenaswa na mtego ya cartel ya wafisadi mabwenyenye, kwa sababu hiyo watu ndio wanaweka pesa katika kuendesha campaign ya watu wa NASA.
Mwenye kupatia Ruto pesa zote ni Jimmy Wanjigi.
Kalonzo Musyoka alijitoa katika mikono ya utawala wa Kibaki kwa kutoka katika mpango wa G7 ambao pia ulihusisha Uhuru Kenyatta na William Ruto. Akabadilisha jina la chama chake kuwa Wiper, kisha akaungana na Raila Odinga na Moses Wetangula kuunda muungano wa CORD. Katika mpango huo, Kalonzo akajipatia nafasi ya unaibu kwa matarajio kwamba CORD ingebuni serikali.
My argument on preferring Kalonzo over Raila was based on the fact that, or proposing Kalonzo over Raila was based on the fact that I felt it doesn't matter how much he wins with. Even if he wins with 80%, these guys would rather send Kenya to the dogs than to allow Raila to be the president of this country.
There were rumors everywhere that Kalonzo Musyoka had been given money. There were rumors that Kalonzo Musyoka had been bribed. There were rumors that money was being collected by some fellows who I shall not name in Wiper on his behalf. The fact that Kalonzo Musyoka remained in NASA proved that our position that Kalonzo Musyoka's reputation as a credible leader is unassailable.
CORD ilipoteza uchaguzi wa mwaka 2013 kwa muungano wa Jubilee wake Rais Uhuru Kenyatta na naibu William Ruto. Mapema mwaka 2017, chini ya mwavuli ambao hoja yake iliendeshwa na Musalia Mudavadi, CORD ikaungana na Musalia Mudavadi kuunda muungano wa NASA. Njiani, gavana wa kaunti ya Bomet Isaac Ruto akajiunga na viongozi hao chamani. Vuta ni kuvute ilianza kati ya viongozi wote, huku kila mmoja akivuta upande wake. Kila mmoja alitaka kuwa kichwa katika muungano wa NASA. Kamati ya watu 12 iliundwa ili kutafuta suluhu, na baada ya mikutano sihaba wakapata mwangaza. Tarehe 12 mwezi Aprili, kamati hiyo ilitoa uamuzi kwamba Kalonzo Musyoka awe naibu wake Raila Odinga katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2017.
I think that I have what it takes to lead this transition to a new system of governance in our country. In other words, we're moving away from what you called top bottom, that is a rulership, leadership, to a servant leadership.
We are presenting a collegiate kind of leadership because with NASA or within NASA, there are other key players like myself, Kalonzo Musyoka, Wetangula, Isaac Ruto. These are also people who have their own stature in different fields and they have performed.
2022, Kalonzo Musyoka will be president. Raila Odinga will win the 2017 elections, and there will be a very seamless transition to Kalonzo Musyoka. And that for me is the one day that will come.
Kalonzo Musyoka has survived in the game for over 30 years. And to that extent, therefore, he has the political experience that nobody has. So, in terms of a presidential candidate, he fits the bill in terms of acceptability.
Musalia Mudavadi alipewa nafasi ya kinara waziri, huku Moses Wetangula na Isaac Ruto wakiwa manaibu wake. Tangu mwaka 1985, safari ya kijana mdogo wakati ule Kalonzo Musyoka ya kuwa mwanasiasa katika taifa la Kenya ilianza rasmi. Na sasa uchaguzi wa mwaka 2017 ni nguzo kubwa kwa baba huyu watoto wanne, kumaanisha kwamba ni nguzo katika safari yake ya kuwa rais katika taifa hili la Kenya.
Because I've seen it all. Sidhani kuna experience ya uongozi nchi hii sijapata. Nimeona yote.
Nicholas Wambua, KTN News.
Kwesa kwiwe mwaka undu ekalanga kaiwetwa ini ndalili sya maundu.
Kivumbi.